Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Mwalimu Ibrahim Marowa kutoka Islamic Lecture katika kipindi cha QUR-AN Program. Nakukaribisha mfuatiliaji wa Islamic Lecture Channel na mwanafunzi wetu mpendwa ambaye anajifunza Qur'an kutoka katika chaneli hii nzuri kabisa. Na wewe mfuatiliaji, nawakaribisheni karibuni sana tena sana katika siku ya Jumatatu, siku nyingine tena alhamdulillah, katika somo letu la Qur'an. Kabla tujakwenda katika somo letu, nipende kuwakumbushe msisahau kusubscribe, bonyeza hapo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na vipindi vyetu pindi vinapokuwa tayari. Usisahau kuwakaribisha wengine wajiunge nasi YouTube tuweze kufurahia vipindi hivi vizuri sana tena sana. Alhamdulillah, feedback yenu ni nzuri, kuna wengine wanaelewa na wale ambao wanaelewa tutasaidiana kidogo kidogo. Moja kwa moja tuende katika somo letu la leo. Somo letu la leo litahusu vitu ambavyo naviona hapa nimekuandikia sawa. Haswa kabisa somo lenyewe litazungumzia kitu kimoja kinaitwa Hamzatul Wasli. Hamzatul Wasli ndicho ambacho sisi tunakwenda kufanya kujifunza kwa siku ya leo. Kumbuka tayari tupo tumeingia sehemu ya tano, somo la kwanza ambalo ndo la leo. Tumekwisha acha sehemu ya nne, tulishia somo la nne, tulikuwa tunajifunza masuala ya mada. Leo tutaingia sehemu ya tano, somo la kwanza litazungumzia Hamzatul Wasli, hii hapa ambayo nimeselect pembeni huku. Haya, Hamzatul Wasli inakuwaje? Hamzatul Wasli ni hamza kama ya kuunganishia, maanake yenyewe haitamkwi, haina sauti ya aina yoyote. Nakumbusha tena, narejea, Hamzatul Wasli haina sauti ya aina yoyote. Nikisema sauti namaanisha haina sauti ya fatha wala kasra wala dhamma. Sawa, hizo ndio sauti, ila inaweza ikaleta sauti ikiwa Hamzatul Wasli ipo mwanzo wa neno. Sawa, mfano labda neno kaanza nini, alhamdu, ile ni kata alhamdu, ile alif ile hamza ile ya kwanza ile, hiyo tunaita hamzatul wasli, kwa sababu tayari ishaanza nini mwanzo wa neno pale, italeta nini sauti. Lakini ikiwa mwanzo imeanza herufi yenyewe ikaja katikati, hapo haileti sauti ya aina yoyote, maana yake haisomwi. Naeleka vizuri? Tutaangalia, nimekuwekea hapo uweze kuifahamu vizuri hamzatul wasli hii hapo, sawa. Twende sasa moja kwa moja tukaangalie mifano mbalimbali. Ukiangalia hii jedwali letu la kwanza ambalo lina rangi ya blue hii hapo, sorry, hiyo ambayo lina rangi ya blue, yes, naam. Hii jedwali la kwanza ambayo nimekuwekea rangi ya blue hii hapo inaelezea namna hamzatul wasl inapopatikana, sawa. Hapo na hapa chini, hiyo manake nini, sauti zake, namna inavyosoma. Alafu tuna jedwali la pili ambalo lina rangi ya kijani. Hii jedwali linalofuata chini yake, hiyo ni namna hiyo jedwali linavyosomwa. Na imani naeleka vizuri. Narejea tena hapo katika blue unavyoiona ndiyo hamzatul wasl inapatikana. Angalia katikati hapo, yes, hiyo mshale umeonyesha hapo, hiyo ndio hamzatul wasli. Kwa kauli nyingine nitasema nini, alif. Lakini kwa huku chini hapo na kwingineko, hiyo ni namna jinsi inavyosomwa, sawa. Haya, twende moja kwa moja tukaangalie tunasomaje hiyo hamzatul wasli. Kama ukishanielewa namna ya kutajisha toka mwanzo mpaka tumefikia huku, na imani tunakwenda vizuri. Nakumbuka hapa tunaenda tunaacha kutajisha kidogo kidogo. Haya, bismillah. Hii ni qaf, sorry, hii ni fa, ina fatha juu. Itakiwa kiusahihi tuseme hivi: fa alif fatha fa dal sakna fa de, sawa. Itakiwa kiusahihi tuseme hivi, lakini kwa kuwa sisi leo hii tupo katika somo la hamzatul wasli, hii maana yake itakuwa nini? Haitamki. Tunasemaje? Angalia chini, tunasema hivi fade. Umeona? Badala ya kusema fade tunasema nini? Fade. Hapa hii umeona ni ra kasra, sawa nini? Ra kasra. Ukitaka kutajisha unasema hivi ra kasra ri alif lam sakna. Umeona? Alif au hamzatul wasl lam sakna ril, sauti yake inakujaje hapa? Ril. Na hii hapa umeona qaf alif fathatain qan, ibidi tuseme qa kwa kuvuta, lakini kwa kuwa somo letu ni hamzatul wasli tunasema nini? Qan. Hapa shin, hapa ni alif, tunasemaje? Shai.
Ila kwa kuwa somo letu linazungumzia swala hili, tunasema shai. Tafsiri yake tunaikata alif, badala ya kusema shai tunasema shai, badala ya kusema fade tunasema fade, badala ya kusema ril labda ungevuta tunasema nini? Ril. Hiyo ndio mfano wake, naeleweka? Twende mfano wa pili. Tuna alif, tuna lam ya ina nasba fatha juu, kama nakumbuka somo la nyuma. Hapa inasoma hivi, inasema la, kinachozingatiwa nasba fatha. Hii sio ya ambayo unavyojua wewe ukasema swilai, hapana. Tunasema nini? La. Wau ina hamza kwa juu. Hii hatusomi wau, bali tunasoma ni kama nini? Hamza. Tunasema a, mona wau alif, wau hamza alif fatha a. Tunakuja hapa a. Kwa utakapoona wau juu yake kuna hamza, hiyo sio wao bali nini? Ni hamza, inasomeka nini? A. Utakapoona ya juu yake kuna hamza, sawa, chini yake kuna kasra, hii haisomeki kama ya, bali inasomeka kama nini? I. Maanake hamza tunasema nini? I. Hamza kasra i. Tukija hapa ta, kama vile vile nimesema, utakapoona wao juu yake kuna hamza hapa ambayo tumeshaisoma nyuma, tambua hiyo sio, usije ukasema tu i, hapana, bali sema tu nini? Tu. Kwa sababu ile gani hii wao inapokuwa na hamza tuna hatuitamki wao, imeandikwa tu, bali tunatamka nini? Hamza. Tunasema ta dhamma tu, hamza sakna tu, kama hivyo. Huo ndio ulikuwa utangulizi wangu na imani umenielewa vizuri. Ikiwa unapata shida hujanielewa vizuri katika Hamzatul Wasli, basi utatutafuta kwa namba 0674903533. Haya, twende katika mfano mwingine. Tuna mifano mingi tumeichagua hapa ili iweze kusaidia wewe kufahamu zaidi. Nimesema leo hatutajishi, sasa tumeshaanza kutajisha sisi, huku tunaelekezana, tupo sehemu ya 5 katika level 3, sawa? Haya, twende tukaangalie hapa. Umeona hii mim ta mwisho kuna ya, hiyo hatuitamki kama ya, bali na tunazingatia nini? Nasaba fatha ya. Utasemaje? Mata hapa wal khila, wal khila, au ingawa nafuata sawani wal khila. Kinachozingatiwa tunaitafuta sisi hamzatul wasli hii hapa, ambayo umeona imekokea hiyo kasa, sawa. Hamzatul wasli hii haitamki, tunasemaje? Wal khila. Hapa bil fahsha'i, bil fahsha'i, hamzatul wasli iko wapi? Hii hapa yenyewe haitamkwi. Su al adhab, sawa, umeona su al adhab, hamzatul wasli iko wapi? Hii hapa yenyewe tufanye nini? Hatuitamki, sawa. Afu na nyingine nini? Bihil mauta, hii hapa hamzatul wasli hatuitamki. Umeona bihil, tunakuja tunamtamka nini? Lam. Fi maftadat, hamzatul wasli ziko hii hapa moja hapo hapa tunasema fi maftadat. Tungesema fi ma iftadat, hapana. Lakini kama utasema katika fi ma ili neno ukalisema kama peke yake, basi utasema utaitamka hamzatul wasli kama nilivyotangulia kuielekeza kwamba itapoanza mwanzo wa neno utaitamka. Kama utasema fima, basi sema nini? Iftadat, sawa. Utaita saundi ya kasra, dhamma au unavyotaka mwenyewe. Lakini kama utaunganisha utasemaje? Fi maftadat, utaiua hamzatul wasli. Na mfano mwingine ni hapa hamzatul wasli, qala, mwana qalat imra'atu, hamzatul wasli ni ya hapa, qalat imra'atul aziz al'an, hamzatul wasli hatuitamki. Hamzatul wasli nyingine ni hii hapa, hatufanye nini? Hatutamki. Nyingine ni hii hapa. Ndio maana kipindi tupo madrasa watoto tunafundisha kutajisha, tunasemaje? Alif lam sakna, sawa, al, ndo kama hivyo. Hamzatul wasli tukaangalie Isa ibn Maryam, hii hapa tuipata Kiswahili tukasema Isa ibn Maryam, hapana. Kwa kuwa ni hamzatul wasli tutasemaje? Isa ibn Maryam. Na imani imeeleweka somo langu. Kifupi, ili usichanganyikiwe kugundua hii hamzatul wasli ni ipi na hamzatul qat'i ni ipi, tambua kwamba hamzatul wasli yenyewe inakuwa ni kama ile alif yenyewe ambayo tumejifunza mwanzo, inakuwa haina hamza kwa juu yake wala chini yake, yenyewe inakuwa ipo nyeupe kama hivi, sawa. Mfano wake ni hapo ambao ni nimekuwekea. Na imani nimeeleweka katika somo letu la hamzatul wasli ambayo nilikuwa nazungumzia namna ya usomaji na kuitambua hamzatul wasli ili iwe ni rahisi Kwa wewe unaposoma Qur'an kuifahamu. Nimesema tena, tupo sehemu ya 5, somo la kwanza. Tumebakisha somo moja kwa mawili tuanze kusoma Qur'ani yenyewe, na ndio maana sitaki kutajisha, tayari nishakufundisha namna kutajisha. Kama utakuwa na shida, tutafute kwa namba hapo tuweze kufanya nini, kusaidiana. Kufikia hapa nimefikia mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi Mwalimu Ibrahim Marowa kutoka Islamic Lecture katika QUR-AN Program. Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini kusubscribe, ule uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Alhamdulillah, nashukuru wale ambao wanaendelea kusubscribe katika channel yetu, mashallah, shukran sana na Allah awabariki sana tena sana. Tuko pamoja sana, nyinyi ni wadau wetu wa nguvu sana. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala na sababu yake kubwa sana, nyinyi ndio sababu kubwa sana sisi Islamic Lecture yetu kukua. Tukuombe please, kama utakuwa na ushauri wote, msaada wote, jambo lolote, tutafuta namba hapo 0674 903 533 kwa lengo kuweza kukuza Islamic Lecture. Kwa mawazo yako yatatusaidia kuipeleka mbali sana tena sana, na iweze kufikia jamii yote kiujumla. Niwakaribishe Islamic Lecture. Tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Islamic Lecture 24H, Instagram, Facebook, WhatsApp na TikTok kwa jina hilo, pia na channel yetu ya YouTube. Kufikia hapa niseme sina la ziada. Wale kwenye grupu tutaendelea kushirikiana sana tena sana kama swala zaidi na mengineo. Tuna fomu yetu ya tathmini ambayo ipo pindi katika group pale, tunaomba ndakajaze tuweze kupokea maoni yenu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Napendeni kwa ajili ya Allah. Kwaherini, tutapokutana tena insha Allah.